Hello Tanzania, hello Afrika Mashariki na Kati, hello Zanzibar. Leo tuko visiwani Zanzibar na ni harakati kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC, mchezo ambao unamkutanisha Singida Black Stars dhidi ya mgeni wake Young Africans kwenye dimba la Amani hapa visiwani Zanzibar majira saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki ndio mchezo huo unakwenda kupigwa. Niko na meneja habari na mawasiliano wa Singida Black Stars Hussein Masanza, tueleze mipango ya timu, maandalizi kiujumla kwa namna alivyokamilika na vingi ambavyo unaweza kutueleza kuelekea mchezo hapo kesho. Ni mchezo ambao unakwenda kumkutanisha anayeshika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu, anayeshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu nikimaanisha Singida dhidi ya Young Africans, mchezo ambao hisia, macho, masikio ya Tanzania yote itakuwa kwenye dimba la Amani Complex kushuhudia kile ambacho kinakwenda kufanyika. Nikukumbushe tu GSM Water, bosi kasema kata kiu ndio ambao wanatupa nguvu kubwa Mpenja TV kuja hapa kuletea taarifa za kimichezo kila itwapo leo, kile ambacho natamani kufahamu na kujua kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo yanayoendelea kila kukicha. Nazungumza na afisa habari na mawasiliano wa Singida Black Stars Hussein Masanza. Karibu sana, kuna vingi vya kufurahi, kujifunza na kuelewa pia kuhusu mchezo wa kesho. Njoo, mmewasili visiwani Zanzibar. Timu iko kwenye hali gani mpaka sasa?
Tumefika mapema. Lengo ni kupata muda wa kupumzika na kujiandaa. Tumeshapumzika na tumeshajiandaa. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika hatua za mwisho. Walimu wanamalizia malizia vile ambavyo labda ni mbinu na kukumbushana kuelekea mchezo huu muhimu wa kesho dhidi ya Yanga. Kwa hiyo so far so good, namshukuru Mungu.
Ripoti yote kuhusu timu mpaka sasa, kikosi kimekamilika na hamna mtu yote atakayekosekana.
Ya, kwa wachezaji ambao tumekuja nao Zanzibar, wote wapo katika hali njema kwa mujibu wa ripoti ya daktari. Hakuna ambaye amepata changamoto yoyote wakati wa maandalizi. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu wachezaji wetu waende hivi hivi mpaka kesho saa 2 usiku ili kwenda ku apply kile ambacho wamejifunza katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo hakuna ripoti yoyote mbaya so far. Wachezaji wote wako fiti na wana morali ya kutosha, na ni mechi ambayo inaenda kukutanisha timu mbili kaka ambazo hazijapoteza mchezo hata mmoja. Mauya amesema hapa wa kutushusha kwenye msimamo labda ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tutapambana kadri ya uwezo wetu kwa maandalizi ambayo tumeyafanya. Itokee tu mambo ya Mungu, amesema tu bwana hawa bahati yao iwe hii wapinzani wetu. Lakini sisi kwa upande wa maandalizi na jitihada zote ambazo zinatakiwa kufanyika zimeshafanyika kuelekea mchezo huu muhimu.
Maoni ukipita kwa mitandao ya kijamii wadau wanavyozungumza, ni kama mmekuja Zanzibar kwa ajili ya kuwaleta Yanga machinjioni. Eneo hili nyie hamjawahi kucheza mchezo wowote hapa wa ligi kuu, lakini hivi karibuni Young Africans wamesha kucheza hapa michezo ya kimataifa. Hamuoni kama huku mlipokuja bado pia mmewaleta Young Africans nyumbani na bado wao wana nguvu kubwa kuweza kushinda mchezo huu?
No, mchezo sisi tumeleta huku kwa madhumuni kabisa, tukijua moja ya viwanja ambavyo ni bora ambavyo vina standard nzuri ya pitch ni uwanja wa New Amani Complex, na aina ya wachezaji ambao tuko nao. Mwalimu amezungumza vizuri hapa leo, aina ya wachezaji ambao tuko nao huku walikotoka, hasa hawa wa kigeni wamezoea kucheza kwenye viwanja hivi. Yaani ndio sehemu ambao wanaweza kaonesha uwezo wake 100%. Yaani viwanja kama hivi vya vizuri.
Viwanja vyenye pressure.
Yaani ukiona tumeenda kucheza labda pale Mbeya tukapata matokeo. Yes, tulienda pale tukawakanda Ken Gold gol 3. Lakini wachezaji walitumia nguvu ya ziada na kujilinda pia ili wasiumie. Lakini sasa wakija hapa New Amani Complex, uwanja ambao unatembea vizuri, maana yake wana uhakika wa kucheza 100% na bila kuwa na mashaka ya kupata injury, kitu ambacho mwalimu anawajua vizuri wachezaji wake. Anajua kabisa huyu nikimweka katika uwanja huu atanipa kile ambacho nakitaka kwa 100%. So sisi kwetu ni advantage. Yani sio disadvantage. Kuja kucheza uwanja New Amani ni advantage kubwa kwa aina ya squad ambayo tuko nayo.
Sawa sawa. Msimamo wa kinu umeuona?
Mimi ndio kinara wa kuposti msimamo.
Ndio. Ukiwa na alama zako 22.
Kwa hiyo hakuna msemaji kwenye ligi kuu ya Tanzania anaujua vizuri msimamo na anaufuatilia kwa ukaribu kama mimi. Yani msimamo, kwenye swala la msimamo hilo mimi ni tengwe tu.
Umeshindikana.
Nimeshindikana. Na ufahamu vizuri sana. Na mimi ndio wa kwanza kuona ukipostiwa, tunakuwa wa kwanza kuudaka. Nimeweka notification kabisa. Azam akipandisha msimamo, bodi ya ligi akipandisha msimamo, unakuja kwangu direct na uchukua natoa.
Unakuja kwako.
Imekuwa kama huduma sasa hivi na wasambazia wa Tanzania. Kwamba wakiona imechelewa kidogo, bwana vipi leo?
Useni msimamo hatuoni?
Hatuoni. Siku hizi watu hawafuatilii msimamo sijui Azam au sijui wapi, wanafuatilia msimamo kwenye page ya Masanza.
Unawapa wewe.
Kwa hiyo akiona umechelewa anauliza bwana hatujaona msimamo uko wapi? Imeshakuwa kama huduma, kwa hiyo tunatoa huduma na mikoani tunatuma. Tunafanya delivery. Mtu anataka kuona msimamo lakini yote ya yote tunamshukuru Mungu tumekuwa katika kiwango bora safari hii. Tunaongoza ligi si kwa kubahatisha, ni kutokana na maandalizi mazuri ambayo tunayafanya, lakini commitment ya wachezaji wetu iko juu sana.
Haiwaangushi benchi la ufundi, lakini pia na management tunajitahidi kwa kadri inavyowezekana kuwawezesha wachezaji kupata kile wanachokihitaji ili na sisi watupatie tunachokihitaji. Kwa hiyo tumekuwa na ushirikiano mzuri kuanzia management, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, na ndio maana tunapata tunachokitaka.
Sawa sawa. Wadau wanasema ule msimamo screenshot mara ya mwisho leo.
Kwa nini sasa? Kwa nini?
Kwamba wenye shughuli yao wamekufikia.
Kila mtu hii ni shughuli yake na sisi ndio wenye shughuli hasa, kwa sababu sisi tuko nyumbani. Yes, kwa hiyo watu wasije na matokeo yao uwanjani. Hii ni mechi ya ligi kuu. Kila timu inakuja hapa ikiwa yaani sisi tutoke Singida, gharama zote ambazo tumetumia tuje hapa, tumepanda na SGR, tumekuja hotelini hapa Zanzibar, tumekaa siku 4 siku 5, tuje tu kirahisi rahisi hivyo.
Na SGR mmepanda
Maanake tumejipanga na tunataka tupate. Umesoma uchumi?
Kiasi kidogo.
Kuna kitu kinaitwa return on investment. Yaani unawekeza unategemea kupata faida.
Pata faida.
Kwa hiyo sisi tumewekeza tunategemea kupata faida. So watu wasiwe na mashaka, muhimu tu watu wasije na matokeo uwanjani, waache dakika 90 ziamue matokeo yanakuwaje.
Ambayo faida yenyewe ni alama tatu.
Kabisa kabisa. Ndio kitu tuleta huko.
Okay.
Hatujaja kula urojo Sheikh, tumekuja kupata alama tatu.
Hivi advantage ya kwa siku 5 hii.
Yes, kwanza mazingira, kuzoea hali ya hewa, lakini pili kupata muda wa kutulia, kifika na nini, kutokuwa na pressure, ndicho ambacho tumekipata. Na tulikuja mapema kwa minajili hiyo. Aina ya mechi pia ambayo tunacheza ni mechi yenye pressure kubwa, mechi ambayo inavuta hisia za Watanzania wengi sasa hivi wanasubiri kuona yaliyomo yamo. Na mimi nachoamini Watanzania wengi wako nyuma yetu, wanatuombea sana, wanatamani wote karibia zaidi ya 70% wanatuombea.
Tanzania wengi.
Wale ambao wanatamani kuona mambo mazuri yanatokea wako nyuma yetu bila shaka, na hatutawaangusha. Tutapambana, wataona tunavyopambana kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mechi hii.
Sasa Sheikh, mimi nakupa taarifa. Mpinzani wako ameingia leo.
Nimemuona na nilikuwa naye kwenye press hapa, tulikuwa nao.
Leo saa 8.
Kwa hiyo tumewakaribisha, wamefika salama Zanzibar, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kuweza kufika manake na guarantee mchezo kesho utachezeka. Kwa zaidi ya 50%.
Yaani kufika kwake.
Yaani kufika tu imesha guarantee kwanza kwa zaidi ya 50% mchezo utachezeka. Kwa hiyo zimebaki hizo 50% nyingine kwenye mambo yaliyobaki. Tunaamini kwa uratibu ambao tumepokea hapa kutoka kwa wenzetu na bodi ya ligi kwa ujumla, tunaamini mchezo utachezeka na tunataka mchezo uchezeke. Yani sisi tunataka mchezo uchezeke, yes.
Ili mkachukua alama tatu.
Ili tukapambane kutafuta alama tatu.
Amchukue.
Hakwenda kuchukua umeziweka, lazima uende ukapambanie kwa sababu zipo pale, kila mtu anazitaka.
Simezeka kwa Yanga?
Lazima wote tunaenda kuzipambania. Kwa hiyo atakayepambana vizuri, atakayekuwa na bahati na maandalizi aliyofanya mazuri, atachukua alama tatu, why not?
Sawa sawa. Sasa mimi nikushukuru sana na nikutakie asante.
Karibuni sana Mpenja. Mpo kila sehemu. Hongereni sana.
Ulipo tupo. Sisi ulipo tupo.
Safi. Nilipo na tutaenda sehemu nyingi sana msimu huu.
Tupo. Inshallah.
Alhamdulillah.
Na huku Zanzibar hii inakuwa mara ya mwisho au bado tena?
Sisi Zanzibar tutakuja sana. Tunatarajia kurudi huku kwenye michuano mingine ikiwemo Mapinduzi Cup inshallah, kama tutaalikwa tutakuja. Na sisi Zanzibar tunapapenda. Watu nilikuwa namsikia hapa kocha anasema support ya mashabiki si Yanga. Watu wataona support ya mashabiki wanapoisupport Singida kesho katika uwanja.
Sio watani zao hao.
Wataona. So watani wao.
Lakini ndio watani wao.
Sisi tuna Wanyaturu wako wanafanya kazi Zanzibar, tuna Wanyiramba wapo huku.
Kutoka Singida.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanaisupport timu yetu pia wako Zanzibar na wametuahidi kujitokeza kwa wingi na wameshaanza kununua tiketi. Tunashukuru sana. Tunawasisitiza tu wanunue mapema kwa sababu zitaisha mapema, wasipate bughudha kuja kushuhudia mchezo huu mzuri.
Hussein, Mungu akujalie kila walostahili inshallah.
Mbona kama huamini amini tunaweza tukaenda kupata matokeo?
Anaamini.
Mbona dua nyingi sasa?
Si ndio nakuombea kheri.
Shukrani kaka, shukrani, asante sana.
Tumeshazungumza naye na umemsikia, umemuelewa vizuri kile ambacho wao wamekidhamiria kuelekea mchezo wa kesho kwenye dimba la Amani Complex. Wanachokitaka ni alama tatu muhimu, hakuna kingine ambacho Singida Black Stars wamekuja kutafuta huko visiwani Zanzibar zaidi ya alama tatu peke yake ndio ambazo wamezifuata huko. Watafanikiwa kuchukua, mimi sijui, wale mwana michezo haufahamu. Tusubiri kushuhudia mchezo majira saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ndio kila kitu kitakwenda kufahamika ni Singida Black Stars au ni Young Africans kuchukua alama tatu muhimu baada ya mchezo wa kesho ligi kuu NBC. Naitwa Diego, picha na kupa Alvin Komba, hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, usiwasahau Betika. Kampuni bora ya ubashiri Tanzania. Ni kampuni ambayo odds nono, mikeka iko nje nje, una stake kiasi chako kuanzia shilingi 1000 na kuendelea, unaweza kuwa mmoja wa washindi ambao watapata zawadi kem kem kujishindia kwa vile ambavyo Betika huwa wanatoa kila itwapo leo. Asante na kwaheri.